Kwa nini Jumatatu huhisiwa kama ngumu zaidi? Ni siku kama nyingine, lakini kwa nini akili na mwili huona kama ni mzigo? Jumatatu imejengwa kama mwanzo wa kila kitu: kazi, shule, mikutano, ratiba. Ni kama mlango wa wiki nzima. Wengi huamka kwa shida, wengine hukosa hata hamu ya kuongea. Ukisikia alarm ni kama inakukera. Kama ulikuwa na weekend ya kupumzika, kusherehekea au kulala zaidi ya kawaida, Jumatatu inakuja kama pigo. Mara nyingi hata maamuzi madogo kama cha kuvaa au chakula cha asubuhi huonekana magumu zaidi siku hii. Sio kwa sababu ni vigumu kweli, bali kwa sababu akili haijarudi kwenye mfumo rasmi. Hebu turudi nyuma. Kwanza, wazo la wiki linaanzia wapi? Katika historia nyingi, jamii zilipanga maisha yao kuwa mzunguko wa siku 7: siku za kazi na siku ya ibada au kupumzika. Katika jamii nyingi, siku ya kupumzika ni Jumapili. Kwa hiyo Jumatatu inakuwa mwanzo rasmi wa kazi. Na kadri dunia ilivyoendelea, hasa katika maisha ya kisasa ya ofisini na shule, ratiba rasmi zikaanza Jumatatu. Siku hiyo ikachukuliwa kama mwanzo wa kukimbizana, kutuma ripoti, kuanza mafunzo, kupanga budget, kurudi kazini baada ya weekend. Kwa hiyo mwili unakuwa bado haujajiandaa, lakini mazingira yanakutaka kuwa tayari. Na hapo ndipo mzigo huanzia. Wakati mwingine si kwamba kazi ni nyingi Jumatatu, bali ni ubongo bado unarudi polepole kutoka weekend. Kwa kifupi, ni mchanganyiko wa hali ya mwili, akili na matarajio ya kijamii. Wewe je, unakubaliana vipi na Jumatatu zako? Je, kuna kitu unafanya kuifanya iwe rahisi zaidi? Tuambie kwenye comment.